Waziri wa Ushirikiano wa Afrika ya Mashariki Mheshimiwa Samuel Sitta aahidi kukomesha usumbufu na uonezi unaofanywa wananchi katika mpaka wa Kenya na Tanzania eneo la Namanga mkoani Arusha. Viongozi mbalimbali duniani waahidi kuunga mkono hatua za kupambana na uharamia, ugaidi na kukosekana kwa utulivu nchini Somalia, ikiwa ni pamoja na kupambana na kikundi cha wapiganaji cha Al-Shabaab. Na katika michezo, wadau wa soka wataka marekebisho na ushauri zaidi kwa wachezaji na walimu wa timu ya Taifa Stars kabla ya mechi ya kimataifa na Msumbiji. Habari za usiku huu, wapenzi watazamaji wetu popote pale mlipo, hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Zainab Chondo, nitakayoletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Samuel Sitta ameahidi kukomesha usumbufu na uonevu wanaofanyiwa wananchi katika mpaka wa Kenya na Tanzania eneo la Namanga mkoani Arusha, ikiwa ni pamoja na kunyang'anywa mali na kufungwa jela bila sababu za msingi. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti.
Ametoa ahadi hiyo katika mikutano ya hadhara ya pamoja ya mawaziri wa ushirikiano wa Afrika Mashariki wa nchi hizo mbili na watendaji wa serikali wa wilaya zinazopakana kwa lengo la kuwahamasisha wananchi wa mipakani waweze kufanya biashara bila ya kero wala vikwazo. Waziri Sitta ametoa ahadi hiyo katika mikutano ya hadhara ya pamoja ya mawaziri wa ushirikiano wa Afrika Mashariki wa nchi mbili hizo pamoja na watendaji wa serikali wa wilaya zinazopakana kwa lengo la kuwahamasisha wananchi wa mipakani waweze kufanya biashara bila ya kero wala vikwazo. Waziri Sitta amehoji faida gani ya kuwepo kwa ushirikiano wa Afrika Mashariki kama kuna tabia ya kukamatana bila sababu za msingi.
Mfugaji wa Kimasai wa Longido amekamatwa kwenye vijiji vya karibu hapa Kenya, amehangaishwa, ameweka wanaita lock up, rimande, na wengine wamepoteza hata mifugo. Hatuwezi kukubali hilo. Sasa faida gani ya kuwa na jumuiya kama watu wa pande mbili wanaweza kukamatana tu na kupelekwa jela kwa mambo madogo madogo kama kibali, pass na vitu vya namna hii?
Kwa upande wake, waziri wa ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Kenya, Mheshimiwa Musa Silima, ameshauri nchi hizo kuondoa vikwazo visivyo vya lazima na akatoa mfano wa jinsi serikali ya Tanzania bila ya mafanikio ilivyoshindwa kuzuia chakula chake kuuzwa nchini Kenya.
Siku ile tulikuwa na njaa kule Kenya na ikakataliwa ya kwamba hatutachukua mahindi. Tulikula mahindi ya Tanzania au hatukukula? Ehe. Alafu hata ukiweka roadblock tutapitia roadblock ingine. Sasa kwa nini tusihalalishe yale ambayo tunataka kufanya katika mpaka? Tusikuwe na roadblocks ambayo haina maana.
Naye balozi wa Kenya nchini Tanzania Bwana John Mutindi Mutiso amewataka Watanzania kuchangamka kwa kupeleka bidhaa zao kwa wingi nchini Kenya.
Nchi ambayo tunaidhamini sana kwa kibiashara na ndio tunafanya biashara kubwa kuliko nchi zile zingine zote. Kwa hivyo na hivyo hivyo tunaomba pia Watanzania na nyinyi mchangamke.
Kwa upande wao, wakuu wa wilaya Bwana Matthew Sodeeka wa Karatu na Bwana Jowika Kasunga wa Monduli wamewataka wafanyabiashara wa Kenya kufuata taratibu na pia serikali hizo kurahisisha masuala ya upatikanaji wa vibali.
Nilichokuwa nataka ni wenzetu waeleze wafanya biashara, kwa sababu hii biashara wanayoifanya ni nzuri. Sisi kule tunalima vitunguu, kama hamna mtu wa kununua vitunguu, vitunguu haina kazi, zitaharibika
Na huko inahitajika.
Na huko inahitajika. Sasa wenzetu waeleze kwamba mnapokwenda kule, tengenezeni taratibu zenu za kufanya biashara kihalali.
Ambao ni ya kila wakati, Tulidhani kwamba tukishawapa license Tanzania, license hii itambuliwe mahali fulani katika ushirikiano, ili anapovuka leo ahudumiwe tofauti na huyu mpita njia ambaye anakwenda kwa mara moja tu Kenya na kurudi. Kwa sababu huyu kesho atarudi tena na ndizi na kesho kutwa atakuja na, yani ndio kazi yake ya kila siku.
Kwa hiyo awe registered.
Akihitimisha ziara hiyo mpakani Namanga kwa kikao na viongozi, Waziri Sitta amesema kwamba yeye na waziri mwenzake wa Kenya wanakwenda kuombea wakuu wa wilaya waweze kutoa vibali vya muda vya shughuli zinazofanyika mipakani. Ni Novatus Makunga, ITV, Arusha.
Serikali imewaagiza wadau wanaoshughulikia tatizo la wananchi wa vijiji mbalimbali vya kata na Malolo wilayani Kilosa walioathirika baada ya kupasuka kwa bomba la mafuta la Zambia Tazama kuharakisha uchunguzi wa afya za wananchi hao na kutoa taarifa mapema ili hatua zinazotakiwa ziweze kuchukuliwa haraka. Mwanahabari wetu Fedasto Msungu na taarifa zaidi kutoka Kilosa.